Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kile ambacho kimetokea huko mitandaoni. Bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, hususan baada ya connection kuvuja ya binti fulani hivi ambaye anaonekana kiukweli ni binti mdogo mno, yani ni binti mdogo sana, lakini ndo hivyo tena, kama unavyoelewa mabinti hao wakiingia kwenye mitandao ya kijamii waga kama vile wanakuaga wana mambo mengi mno. Yani wanavurugwa kidogo, mambo yanakuwa chembo le yembese, na hicho ndicho ambacho tumekishuhudia baada ya mrembo huyu bwana kuamua kufanya hili alilolifanya huko katika mitandao ya kijamii, tena kupitia mtandao ambao una watazamaji au una watumiaji wengi zaidi hapa duniani, yani mtandao wa Instagram. Kwa kawaida ni kwamba connection huwaga zinavuja kupitia mitandao mingine kama Twitter na mitandao mingine tofauti tofauti, lakini hii ya sasa hivi bwana, kwa huyu binti kitu ambacho amekifanya, amefanya jambo la tofauti sana la ajabu kweli kweli, maana yeye bwana ameamua kujirekodi wazi wazi kupitia mtandao wa Instagram, jambo ambalo kiukweli limewaacha watu wengi sana mdomo wazi na kushangazwa na hiki ambacho mrembo huyu ameamua kukifanya.
Let us reach tomorrow, feel adventurous.
Bwana, kwa kifupi ni kwamba hii connection bwana, tulikuwa tumepata hizi taarifa kwa muda mrefu kidogo kama siku mbili zilizopita, lakini tulikuwa tunafanya uchunguzi wa kina ili at least tukikuletea habari hapa Trend TV basi iwe ya uhakika kweli kweli na sio tu kukuletea habari ambazo hazina ukweli ndani yake. Kwa hiyo tumefuatilia hili swala kwa muda mrefu zaidi ya siku mbili and then ndo tukaja kuconfirm, tukajiridhisha kwamba ni kweli kuna connection ya huyu mrembo imevuja, kwa sababu tulidhania labda kuna watu tu waliamua kumsingizia kwa namna moja au nyingine.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now
Kwa hiyo bwana, baada ya kufanya uchunguzi wa kina tumegundua kwamba kweli kuna connection ambayo imevuja, yani huyu binti bwana kumbe alifanya haya wakati ameruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hebu imagine, yani kwamba moja kati ya page ambazo, yani moja kati ya mitandao ambayo inatumika zaidi hapa Tanzania, ndiyo huyu binti ameamua kwenda kujirekodi akiwa yuko mtupu. Kwa kawaida kama nilivyosema hapo awali ni kwamba connection bwana huaga tunaziona zinavujaga katika mitandao mingine, au labda unakuta tu imesambaa mtaani kutokana na kwamba labda huenda unakuta kwa mfano mtu alikuwa anatumia simu yake akawa anajirekodi kwenye mambo ya faragha, alafu ikaja ikapotea, alafu ndo hivyo tena mapassword watu wakaya jailbreak, then ndo unakuta video zake zinasambaa mtandaoni. Lakini kwa huyu binti yeye mwenyewe inaonyesha kwamba alidhamiria, kwa sababu amerekodi video alafu akajirekodi akiwa akaruka live na watu waka screen record na kuanza kusambaza huko mitandaoni.
Right ahead, need to leave in no time.
Na kikubwa zaidi ni kwamba sio kwamba labda eti amejirekodi akiwa yeye mwenyewe yuko mtupu, hapana, ni kwamba alikuwa yuko na mwanamke mwenzie ambaye wanalingana umri, na hawa mabinti bwana wakawa wanafanya mapenzi ya jinsia moja.
If there is nothing there, feel adventurous, embrace the pain. When I'm with
Bwana, na leo bwana niko hapa kwa ajili ya kukupa habari kuhusiana na kitu ambacho kimetokea baada ya connection hizo kusambaa huko mtandaoni na kile ambacho binti huyu ye mwenyewe ameamua kuja kukizungumza, kwa sababu bwana mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Binti amepita mitandaoni, ye mwenyewe pia nadhani atakuwa amejiona kwamba ametrend to the maximum. Kwa hiyo bwana, hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na kile ambacho kimesambaa huko mtandaoni tokea siku ya juzi. Nataka hapa usikilize, nataka hapa nikusomee baadhi ya comment pamoja vile vile na baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue.
We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Kuna page hapa imeandika kwamba dada kazi ameifanya kweli kweli, hapo hapa chini wakaandika kwamba ila hawa binadamu wa 2000 wana mambo.
Running forever.
Huyu ameandika hivyo binadamu wa 2000 kutokana na kwamba binti mwenyewe ukimtizama anaonekana kabisa kwamba ndo wale watoto wa 2000 wenyewe, yani ni binti mdogo sana kiumri, anaonekana kwamba hata miaka 23 huyu bado hajafikisha.
The night away. Now we are one, and like you.
Lakini pia page nyingine kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, ila utoto kazi sana jamani, hiyo akaunti iliyoandika hivyo si yake au na mbona yupo.
Alafu akaendelea kusema kwamba bwana, ilikuwaje wakaingia live wenyewe, alafu sasa hivi wamebaki na mshituko. Sasa huu mshituko wa nini wakati wenyewe waliamua kujiposti live wakifanya mambo yao na wametega mpaka kamera kabisa? Kuna mtu hapa amekuja ameuliza hivyo.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway.
Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine hapa. Kuna page nyingine hapa bwana, wamekuja na wenyewe pia wameandika jambo hapa, nataka nikusomee. Yeah. So lakini pia hapa kuna baadhi ya page hapa zimekuja kutoa kama ilani. Kuna mtu hapa anaitwa Bongo Credible ameandika kwamba bwana, haya mambo muwe mnayafanyia huko huko TikTok, Instagram, msirudie tena. Maana yake ni kwamba anadai kwamba hivi vitu vya kuruka live alafu unaanza kufanya vitu vya aibu kama hivi ni vitu ambavyo inasemekana kwamba waga vinafanyika majira ya usiku katika mitandao mingine kama vile TikTok, lakini huku Instagram ni vitu ambavyo vigeni, huwaga watu hawafanyi hivyo. Kwa hiyo kuna mtu hapa amekuja kumwambia huyu binti kwamba haya mambo wanayoyafanya au kilichotokea huko Instagram kujirusha live wakiwa wanafanya hayo mambo, basi waendelee kufanya TikTok lakini sio Instagram. Lakini hapa chini akaandika kwamba alafu pia huyu binti ni mdogo tu, maskini ya Mungu. Mungu kiukweli atusaidie sana vizazi vyetu. Kuna page hapa wamekuja kuandika hivyo pia. Aha, lakini pia kuna page nyingine hapa amekuja amesema kwamba da, alafu aliruka live tena, alikuwa anasoma hadi comment ya isee, watu wamevurugwa jamani. Huyu ameshangazwa na kitendo cha huyu binti kuruka live akiwa anafanya hivyo vitu, na wakati ameruka live, kabla ya yote alikuwa mpaka anasoma comment za watu ambao walikuwa wana comment pale pale kwenye live yake na akawa anazijibu. Kwa hiyo watu wamestaajabu kuona vitendo kama hivyo ambavyo binti huyu alidiriki kuvifanya. Lakini pia kuna mwingine amesema kwamba alafu kumbe ndio maana hapa Tanzania Dar es Salaam mvua hazinyeshi, kumbe ni mambo ya hawa mabinti wanaoyafanya. Umeona bwana, eh? Kuna wadau wanasema hivyo pia.
Of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventure.
Lakini pia hizo ni peji ambazo zimeripoti huko Instagram kuhusiana na hili tukio, lakini pia vile vile kikubwa zaidi ambacho kimetokea bwana ni kwamba hapa bwana kuna wadau wamekuja wameweka maoni yao katika comment section. Kwa hiyo kwenye comment section bwana kumechafuka comment za kumwaga, kila mtu amekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema bwana huku ameandika kwamba bwana sema wamenikera hawa mabinti wavivu mno. Kuna mtu anasema bwana hivi watu wananiona mimi ni mtu wa mtandao, yani nashangaa nimekaa tu natumiwa na watu kama wanne hivi, wananiambia nitumie connection, nitumie connection. Kuna mwingine anasema bwana episodi zote tumeziona. Kuna msema bwana hizo video bwana nazionea wapi, mbona mimi sijizionagi? Kwa msema bwana kama utu uko wapi, ubinadamu upo wapi, na hizo video ziko wapi? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. So hayo ni maoni ya wadau mbalimbali huko mitandaoni baada ya hizi video kuvuja bwana, watu wamekuja kuweka comments zao. Ukiwa kama mdau nawe pia tuwekee maoni yako vile vile katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.